Hatua 10 za kuagiza bidhaa yako kutoka Alibaba. Hatua ya mwisho ndio naipenda zaidi. Hatua ya kwanza, cha kwanza fanya research ya bidhaa gani unahitaji kuagiza. Jambo la pili, tengeneza akaunti yako Alibaba. Hakikisha kwamba una akaunti ambayo umeweka location zako, information zako zote umeziweka vizuri kwenye ile akaunti ya Alibaba. Jambo la tatu, tafuta supplier ambao wanauza ile bidhaa. Tafuta supplier watano. Jambo la tano, hakikisha kwamba supplier zako wote watano wako verified na wana ile trade assurance. Namba sita, wasiliana na supplier, negotiate naye bei and talk anything. Make sure kwamba umetengeneza conversation nzuri na amekutumia picha za bidhaa au video nzuri za bidhaa, kwa umeona quality ya ile bidhaa nzuri. Kwa conversation ni muhimu, and then unaweza ukanegotiate. You must negotiate. Namba saba, unamtumia supplier agent wako kuhakikisha una agent ambaye anaweza kusafirishia mzigo wako kutoka China to Tanzania. Hii itakusaidia kupunguza gharama za usafiri, kwa sababu endapo supplier atakusafirishia, hii gharama itakuwa ni kubwa sana. Kwa bora uwe na agent, kwa hakikisha kwamba una agent, umemtumia agent wako, then from there atakutumia total price ambayo ni namba 8, atakutumia price total, ambapo utafanya malipo ndani ya application ya Alibaba. Namba 9, utaconfirm na agent wako kama mzigo umemfikia. Namba 10 ni kusubiria mzigo wako ufike Tanzania, then ulipie gharama usafiri, then yes, then una open. Kama unapenda tips kama hizi za kuagiza kutoka Alibaba, please ni follow na share na marafiki na wapate kujifunza.